Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kutukutanisha tena katika kipindi chetu cha Al Akhlaq wa Tarbiya. Insha Allahu Ta'ala leo tutaendelea na mada yetu ambayo kwamba imetangulia kwa kipindi kilichopita ambacho kwamba ni cha adab ya msikiti. Kipindi kilichopita tulizungumzia fadhila za kwenda msikitini na dua ya kwenda msikitini na ubora wa misikiti. Insha Allah leo tutazungumzia kuhusu adabu za kuingia msikitini na adabu za kuwa ndani ya msikiti na mambo ambayo kwamba hufungamana na kuingia msikitini au kufungamana na ndani ya msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu kina sehemu yake. Rahma zake hupatikaniwa pahali popote, lakini kuna sehemu ambazo kwamba kivovote rahma Mwenyezi Mungu huwezi kukosa isipokuwa kwa kudharau kwetu au kutojali kwetu. Mfano kama katika msikiti, rahma za Mwenyezi Mungu zimetenda sana ndani ya msikiti. Kwa sababu ya nini? Tulitaja katika kipindi kilichopita kuwa msikiti ni sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu huzipenda, kama Mtume alayhi salatu wassalam alivyozungumzia katika hadithi akisema, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu huzipenda zaidi ni misikiti. Tukaelezea kwa nini, kwa sababu rahma Mwenyezi Mungu huteremka, kwa sababu pale ndio kwenye kufanywa ibada. Kwa hivyo tukiingia msikitini, kwanza kuna adabu kadhaa ni lazima tuzitekeleze kabla kuingia msikitini, tukiwa pale mlangoni. Na adabu ya kwanza ni kutanguliza mguu wa kulia. Sehemu yoyote ambayo kwamba ni bora kuliko sehemu uliyotokea, ile sehemu utakayokuingilia utaitanguliza mguu wa kulia. Mfano, ukiingia nyumbani, watoka nje, skuli, kazini, mpirani, tuition, madrasa, ukiingia nyumbani utatanguliza kwa mguu wa kulia. Kwa sababu ya nini? Kule nje ulipotoka huonesha si bora kuliko kule unapoingia, ndio maana watanguliza mguu wa kulia. Na sehemu yoyote ambayo kwamba niko duni, iko chini, utatanguliza kwa mguu wa kushoto. Mfano kama chooni. Chooni ukiingia utatanguliza mguu wa kushoto. Kwa sababu ya nini? Kule ulipotoka ni bora kuliko chooni. Ndio utaona sehemu nzuri yoyote utatanguliza mguu wako wa kulia. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha katika adabu za kuingia msikitini ni mtu atangulize mguu wake wa kulia, kuonesha pale msikitini unapoingia ni pahala bora kuliko kule unapotoka. Je, ikiwa nimeingia msikitini nimesahau, ushapiga step kadhaa, mbili tatu, nitoke? Kama waweza ni bora kuregea nyuma ukatoka kidogo kisha uregee tena, haina wasiwasi. Yote kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kuonesha utukufu wa ile sehemu. Na pia sheitani huwa yuwakasirika ukifanya jambo lolote ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu na wafanya kwa ajili ya Mtume alayhi salatu wassalam, sheitani huchoka, sheitani hukasirika, mwisho haizi tena kukusahulisha jambo kama lile. Kwa sababu ya nini? Lile jambo wewe ukilikosea pale pale waregea nyuma. Kwa hivyo adabu ya kwanza ni tukiingia msikitini tujaribuni tuingie kwa mguu wa kulia. Adabu ya pili ni dua ya kuingilia msikitini. Dua ya kuingilia msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kupitia ulimi wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa kila akiingia msikitini husoma dua hii: Bismillah wassalamu ala rasulillah Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Nitarejelea tena ili tupate kuhifadhi, ili tupate kuizoea na tusichoke kukariri, kwa sababu tuambiwa na Waarabu, makutiba karra, kinachoandikwa, makutiba mahufidha farra, kinachohifadhiwa. La haula wala quwwata illa billah. Tutaikariri dua ili tupate kuzihifadhi kwa urahisi. Bismillahi wassalamu ala rasulillah Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Au kwa ufupi utaona sana tumezoea mpaka madrasa tukisomeshwa tuambiwa Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Tafsiri yake ni nini? Allahumma, ewe Mola, iftah li, nifungulie mimi, abwaba, milango, rahmatika, ya rehma zako. Hikma gani Mwenyezi Mungu kujaalia au Mtume alayhi salatu wasalam kutumia hili neno rahmatika katika dua ya kuingilia? Hikma iliyoko ni kuwa mtu ukiingia ndani ya msikiti, yale mambo unayofanya, ima ni tasbihi, kusema subhanallah au alhamdulillah au Allahu akbar au ni swala au kusoma Qur'ani, hizi zote huwa ni rahma. Hizi zote huwa wewe wajishughulisha na rahma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya msikiti pia huwa rahma za Mwenyezi Mungu huteremka. Subhanallah, vipi tutasahau kusoma dua kama hizi? Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Kwa hivyo hiyo ni adabu ya pili, ni kusoma dua wakati wa kuingia. Na adabu nyingine katika msikiti tukiingia ni kujiepusha na mazungumzo ambao kwamba hayana faida. Tukiingia msikitini tuatia story, tukiingia msikitini twazungumza mambo ya mitihani ya skuli, hasatan sisi wanafunzi. Utaona tukiingia msikitini twajishughulisha sana. Utaona mtu aenda msikitini achukua bairo aenda kuteza na carpet, achora kwenye carpet. Au utaona mtu aingia msikitini ndo anza kumweleza mwenzake walivyosomeshwa skuli, au anza kueleza story za jana au za skuli. Wengine huja mpaka na practicals materials, huja na vitu vya kufanyia practical, kama mtu wa secondary au siku hizo watu wa primary pia. Sisi wanafunzi utaona tuchukua zile vitu tunavyo ndani ya msikiti kufanyia majaribio. Haifai vitu kama hivyo. Msikiti umewekwa kufanyia ibada, sio mazungumzo. Tujaribuni sana tuwe ni wenye kunyamaza ndani ya msikiti, kwa sababu mwenye kuzungumza msikitini huwa thawabu zake zaliwa, thawabu huwa zaliwa, zafutwa, kama mfano wa moto unavokula kuni. Tuwashe moto utena kuni, uangalie zile kuni zinavoliwa haraka, au makaa yanavuliwa haraka na moto, ndio thawabu zetu zaondoka, thawabu zetu zafutwa. Je, tuko tayari? Kila siku tuingia msikitini twatia story, kila siku tuingia msikitini twazungumza, tukiingia msikitini twachora kwenye makapeti. Haya ni mambo ambayo kwamba hayatakaniwi ndani ya msikiti. Na tukiingia msikitini, adabu ya nne ni kuwa tunyamazeni, kwa sababu yoyote ambaye kwamba akiingia msikitini huwa yuandikiwa thawabu Muda wa kusubiri swala waandikiwa thawabu kana kwamba uko ndani ya swala. Ukiingia msikitini wangoja swala, umeketi, thawabu waandikiwa kana kwamba uko katika swala. Subhanallah, wewe hujaingia ndani ya swala lakini waandikiwa thawabu za swala. Kwa hivyo adabu ya nne ni tunyamazeni na tuwe na utulivu ndani ya msikiti. Na adabu nyingine ambayo kwamba tumekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwa ukiingia msikitini usiweke vidole vako katikati ya vidole namna hii. Utaona watu waketi wasikiza khutba au watu waketi wangoja swala, amekaa hivi na wengine hupiga paka tama. Hili ni jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza. Kwa sababu ya nini? Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia swahaba aitwa Kaab, alimwona Kaab ameketi hivyo namna tulivyoonesha. Mtume swalla salam akamwambia, ya Kaab, ewe Kaab, idha kunta, wakati ukiwa fil masjidi, katika msikiti, fala tushabbik baina asabi'aka, usizishikamanishe, usizifungamanishe vidole vako namna hii no. Fa anta, kwa sababu nini Mtume alimkataza? Amwambia fa anta, basi hakika yako wewe, ama fa anta, basi wewe, fi swalati, uko katika swala. Mantadharta salat, madamu wasubiri swala waandikiwa thawabu kama uko ndani ya swala. Kwa hivyo tujiepusheni sana, tukiingia misikitini tutaona tuweka vidole hivi, wengine twaviliza vidole, wengine tuweka mpaka matama. Ni Mtume alayhi salatu wasalam amekataza. Tutamalizia hadithi ya mwisho au adabu ya mwisho ni adabu ya kutoka msikitini. Tukitoka msikitini tutangulizeni mguu wa kushoto, kwa sababu kama tulivyotanguliza pahali tunapotoka ni pazuri kuliko tunapokwenda. Kwa hivyo tunatanguliza mguu wa kushoto. Tukitoka twasoma dua hii, bismillahi wassalamu ala rasulillahi, bismillahi wassalamu ala rasulillah, Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaba fadlika. Dua ya kutoka na kuingia zote ziko sawa sawa, isipokuwa ya kuingia unasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ya kutoka Allahumma ftah li abwaba fadlika. Kwa hivyo kuingia ni rahma, kutoka ni fadlik. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi: Allahumma, ewe Mola, iftah li, nifungulie mimi, abwaba fadlika, milango yako ya fadhila. Fadhila ni zipi? Kule kwenda kutafuta riski na mambo ambayo kwamba hufungamana na maisha katika kutafuta riziki, ni elimu, jambo lolote ndio tukaitwa fadhila, ziada. Kwa hivyo tujaribuni sana, tukitoka tusomeni hizi dua, ndo tutaona mpaka mashetani watatukimbia, tutaona riziki zetu ziko kwa haraka kupatikaniwa na zina baraka ndani yake. Kwa hivyo kwa haya machache, hizi adabu tano tulizozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza na kuyafata, na tuwe ni wenye kufuata mienendo ya Mtume alayhi salatu wassalam, ili tutake radhi za Mwenyezi Mungu na tutake rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batina batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shukran wa jazakumullahu khairan.